Kundi la pili la wanaokwenda Uturuki limeshafanikiwa kuondoka.
Simba taarifa iliyotoka kuhusu mwalimu ilitoka tu kwamba amekwenda nyumbani kwao ana matatizo ya kifamilia.
Ya kundi la pili ambalo lina mguso Andre Willy Essomba Onana, linalomhusu Shemalon Pondo, linalomhusu Jean Baleke.
Baadaye sisi tukaja kureveal kwamba huyu mtu alikwenda kusoma na tukaweka na picha ambazo yuko anapokea certificate. You see that? Sasa huyo huyo tena amekuja kwenye maandalizi, maandalizi hayatimii kisawasawa kwa sababu anakwenda tena kwenye
Kundi hilo litaondoka tarehe kumi na saba kwa maana ya alfajiri
Refresher.
refresher nyingine.
ya tarehe kumi na saba yaani kesho tarehe 16 watashinda Dar es Salaam na jioni wataelekea airport na usiku wake watakuwa safarini kuelekea Uturuki.
Sasa unajua mimi I think walipaswa kuvijua baadhi ya vitu ili kuandaa kuifanya kambi isilegeleke.
Na hiyo hasa ni ndio moja ya indicator za ukubwa wa timu kwamba
Sababu za kuchelewa tena hivyo ni nini?
Yes.
Ya sababu kubwa ni visa za
mashimo yote
Unapaswa kuyajua.
kusafiria.
yamejaa, yani sio kwamba eti mnakwenda sehemu afu ndo mnagundua kitu.
Na kumbuka hawa walichelewa kuja Tanzania kwa ajili ya kufanya process za visa.
Kwa mfano leo wachezaji wamesafiri jana wengine, si ndio? Sio wasafiri jana leo, Leo.
Kwa hiyo wakati wenzao wameshapata visa, wao ndo wakaanza mchakato na hatimaye visa zao zinapatikana hivi karibuni,
Leo sio wanaondoka, yes, wanakwenda, lakini mchezaji mmoja haendi bado. Chama haendi, hayuko kwenye watu wanaosafiri.
Na ni key player.
hivyo wataondoka hapa Dar es Salaam tarehe 17.
Unaona, ni key player anaweza sasa mkaja kusort out matatizo yake au hicho mnachoita matatizo ya kifamilia ambao ni mgogoro wa
Katika hao majina uliyotaja sijaisikia Chama ukimtaja.
Nitaka kurudi hapo tena pamoja na Mwamba Lusaka naye atakuwa safarini.
kimkataba baadaye sana, alafu anaenda nataka huyu huyu aje atumike aje.